Pesa,
But the construction is going forward.
lakini mjengo unaendelea.
It is not our money.
Sio kazi yetu, ni kazi ya Mungu mwenyewe.
It is the work of God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. What I want to tell you, stand firm as a born again person.
Chenye nataka nikuambie, simama imara kama mtu mzaliwa wa pili, tembea kama mtu aliyezaliwa mara ya pili, kwa sababu
Walk as a born person. Because you are the picture.
hii wewe ni picha.
The Spirit of God is inside us to demonstrate what Christ wants in our life.
Roho ya Mungu iko ndani yetu ili kuonyesha chenye Kristo anataka katika maisha yetu.
Hallelujah!
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hallelujah! Jesus chose apostle.
Yesu alichagua mitume.
If you hear the statement of Paul,
Wakati utasikia maneno ya Paulo, Paulo alisema kazi yangu, kazi yangu,
Paul said, my work, my words, my words
maneno yangu
is not enticing.
sio ya kuumiza,
It's not enticing words.
sio ya kuumiza.
My words
Maneno yangu sio ya kubembeleza,
are not enticing words. No. Sio ya kupendeza.
sio ya kuyapendeza ama kuwafurahisha.
My words are not enticing to you,
Maneno yangu sio ya kuwabembeleza ama kuwapendeza, lakini
but I'm demonstrating through the power of the Holy Spirit.
ninaonyesha kwa kupitia nguvu za Mungu.
So it means whatever Paul was speaking,
Hii inamaanisha chochote Paulo aliongea
it was a demonstration of the power of the Holy Spirit.
ilikuwa inaonyesha, inakuwa inaonyesha nguvu za Roho Mtakatifu.
Jesus spoke much words.
Yesu
Spoke much words
aliongea mambo mengi kuhusu ufalme.
about the kingdom. He told them the kingdom is at hand.
Aliambia ufalme uko mikononi, lakini watu hawako wanaelewa.
But people were not understanding. How can the kingdom be at hand?
Ufalme utakuwaje mikononi?
Because people were not understanding what is the kingdom.
Kwa sababu hawako wanaelewa chenye Yesu alisema.
Even now, when I'm speaking about the kingdom,
Hata saa hii wakati naongea kuhusu ufalme, watu hawaelewi ninachoongelea.
people are not understanding what the kingdom, they must have a king.
Ufalme lazima kuwe na mfalme.
A kingdom, it has a supreme power.
Ufalme lazima iwe na hiyo uwezo ama nguvu.
The kingdom must have administration.
Ufalme lazima pawe na watu.
So when we talk about the kingdom of God,
Kwa hivyo wakati tunaongea kuhusu ufalme wa Mungu, tunaongea mtu mkuu na wafuasi.
we talk about the supreme man and the followers.
Bwana asifiwe.
Hallelujah! Jesus is our king.
Yesu ni mfalme wetu, na wengine ni ambao wamezaliwa mara ya pili ni wafuasi
And the others, the born again, are now the followers. It brings the whole kingdom.
ambaye wameleta ufalme wote.
Hallelujah!
Bwana asifiwe.
Jesus said, the kingdom of God is at hand.
Yesu alisema ufalme wa Mungu uko mkononi.
It means Jesus has arrived and the followers are around.
Inamaanisha Yesu amekuja na wafuasi wako.
So the kingdom of God is at hand.
Kwa hivyo ufalme uko mkononi.
Even now, the kingdom of God is here.
Hata saa hii ufalme wa Mungu iko hapa.
Jesus as a supreme, and us, we are followers.
Yesu ile ni mkuu na sisi ni wafuasi, tuko katika ufalme.
We are in the kingdom. So we have to preach about the kingdom of God.
Kwa hivyo lazima tuhubiri kuhusu ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Yes.
Let me give you the demonstration of the kingdom.
Wacha nikuonyeshe ufalme wa Mungu
In the book of Matthew chapter 10,
katika kitabu cha Mathayo 10, asoma kuanzia 1.
read verses 1. After the service, see me. Baada ya ibada unione.
Baada ya ibada unione.
Yes.
Yeah.
You don't know why.
Najua kwa nini. Yes.
The demonstration of the kingdom.
Kuonyesha ufalme wa Mungu.
Matthew chapter 10, verses 1.
Mathayo 10 kuanzia 1.
Read it. Where is another microphone?
Soma, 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 soma. Biblia nyingine iko wapi?
Peana microphone pale.
Peana kipaza sauti.
Verses 1.
Kuanzia 1.
Inasema hivi.
Aha.
He called his 12 disciples to him and
Wait.
Slowly.
Kuja polepole.
Read it.
Soma.
Inasema, he called his 12 disciples
He called his 12 disciples.
Aliwaita wanafunzi wake 12.
Now Jesus is setting the kingdom.
Yesu sasa anaweka ufalme.
He is setting his ministers.
Anaweka watumishi wake.
He is setting administration.
Anaweka administration.
He called the 12.
Aliwaita 12.
Inside the 12,
Ndani ya watu wa 12,
Judas Iscariot
Yuda msaliti ako ndani.
is inside. So Jesus is setting the 12
Kwa hiyo Yesu anaweka 12, 12 wanafunzi
disciples to be his own administration.
kuwa watu wake watakaofanya kazi.
And I want to remember,
Nataka nikumbuke wewe, Yuda
Judas Iscariot
msaliti ako ndani.
is inside. Now,
Sasa
there is a lot we are going to learn.
kuna mengi tunaenda kujifunza.
Jesus is setting the kingdom,
Yesu anaweka ufalme, lakini ndani ya ufalme kuna shida, na huo ndio ufalme
but inside the kingdom there is a problem, and that is the kingdom that must rule, and it must be shown to the whole world,
ambao utatawala na lazima ionekane katika ulimwengu wote.
and nothing can be hidden.
Hakuna kitu kitakachofichika.
So the 12, Jesus is choosing.
Kwa hivyo wa 12 Yesu anachagua.
to him and gave them authority to drive out
Then he gave them authority.
Sasa aliwapa uwezo. Yes.
These are the soldiers
Hawa ni soldiers ambao watatembea na Yesu.
who walk with Jesus. A soldier cannot go
Soldier hawezi enda bila mikuki.
without weapons. So the weapons of the kingdom,
Kwa hivyo mikuki ya ufalme Yesu aliwapa uwezo.
Jesus gave them power. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
When you are inside the kingdom,
Wakati uko ndani ya ufalme uko na uwezo.
you have power. I will show you the work of the power.
Nitakuonyesha kazi ya uwezo.
Jesus chose 12.
Kwa hivyo Yesu aliwachagua 12.
Even Judah, he had power.
Hata Yuda alikuwa na nguvu. Bwana asifiwe.
Hallelujah. The 12 disciples, Jesus chose them and gave them all power.
12 Yesu aliwachagua na akawapa nguvu. Yes.
Even who?
Hata Juda
Iscariot.
Iskarioti, Juda msaliti, alipewa uwezo.
But had power.
authority to drive out evil spirits and heal every disease and sickness.
It means a man called Judas Iscariot,
Inamaanisha huyo mtu msaliti Juda
he was able also to lay you hands
pia angeweza kukuwekea mikono na unapata uponyaji.
and you are healed. Yes.
Hey,
Judas Iscariot.
angeweza. Yuda msaliti angekuwekea mikono na unapata uponyaji.
He gave them power
Aliwapa uwezo kufukuza mapepo.
out demons. It means the problem is to enter into the kingdom.
Inamaanisha shida ni kuingia katika ufalme,
It is not the matter of the power that is there.
sio nguvu ambayo iko pale.
When you are inside, you have that power.
Wakati uko ndani una huo nguvu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
It is not supposed to you to misuse the power.
Na utakikani kutumia vibaya hizo nguvu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Jesus chose the 12 disciples,
Yesu alichagua wanafunzi 12 na akawapa uwezo na nguvu na kuambia, leo utaombea wagonjwa, utafukuza mapepo,
gave them authority and power, and told them, today you will pray for the sick, you will cast out demons, they will hear you and they will go out.
watakusikiliza na watatoka.
That is power.
Hiyo ni nguvu, hiyo ni nguvu ya ufalme.
A kingdom. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
What do I want to say?
Ni nini ninajaribu kuongea?
Where is this reader? Read it in your English.
Huyu msomaji ako wapi? Soma kwa Kiingereza chako.
Read verses 5.
Soma mstari ndogo 9.
Read it verses 5.
Mstari ndogo 5.
Verses 5.
Mstari ndogo 5. Matthew 10.
Oh, you don't know the chapter. You know.
Unajua chapter.
Matthew chapter number 10 verses 5.
These 12 men were sent out by Jesus with the following instruction.
Wait, repeat.
These 12 men were sent out by Jesus
You know, I don't want to read the 12 because you know.
Sitaki kusoma 12 kwa sababu nawajua, lakini hawa 12
But these 12,
with the following instruction.
he gave them the following instruction.
aliwapea maagizo.
What is that instructions?
Hayo maagizo ni gani?
Do not go to any Gentile territory or
Do not go to any Gentile territory.
Usiende kwa mtaifa yeyote.
Don't go.
Usiende.
Don't go to any Gentile.
Usiende kwa mtaifa.
Do not go.
Usiende.
That is the regulations.
Hiyo ndiyo maagizo.
any Samaritan towns.
Any Samaritan town.
Ama kwa Msamaria yoyote, ama mtu ya Samaria yoyote.
Who is a Samaritan now?
Kwa hivyo Msamaria ni nani?
You go and enter. There is some congregations.
Unaenda na unaingia,
You enter and preach
unaenda na unahubiri
what it will destroy you there.
chenye kitakuharibu ama chenye kitakuangamiza, kwa sababu kweli itakumaliza.
Because the truth can finish you. So the Samaritans, they were in the way of worshiping God in the truth.
Kwa hivyo Msamaria walikuwa katika njia ya kuabudu Mungu,
But they had hidden agendas.
lakini walikuwa na mambo fiche.
So, about the kingdom, God told them, don't go there first.
Kwa hivyo kuhusu ufalme, aliambiwa usiende pale kwanza.
Where?
Yes, endelea.
Where? You have not come here to sit there.
Usijakuja hapa kukaa huko.
I will remove that seat.
Nitatoa hicho kiti hapo.
Yes.
Hebu toa.
Continue.
Endelea.
Verse 6.
Ehe.
Instead,
Instead of going there,
Lakini badala ya kwenda huko,
you are to go to the lost sheep.
what you are supposed to do, go and look for the lost sheep.
chenye unatakana kufanya, enda tafuta kondoo waliopotea.
Eh?
Yes.
Go and look for the lost sheep.
Enda tafuta kondoo waliopotea.
A person who does not know anything.
Mtu ambaye ajui chochote, ajui kuhusu mafundisho,
He don't know about the doctrine. Go and speak to him in importance of Christ.
enda ambia umuhimu wa Yesu Kristo. Yes.
Instead, you are to go to the lost sheep of the people of Israel.
Of Israel.
Yeah, kwa Waisraeli.
Verse 7. Go and preach.
When you go,
Wakati utaenda,
don't go and do any business.
usiende kwa kufanya biashara nyingine, enda ubiri.
Go and preach. So whatever you are taking there,
Kwa hivyo chochote unapeleka pale,
go and preach to this person.
enda ubiria watu hawa.
What am I talking to you?
Ni nini ninaongelea?
If you know about the kingdom of God,
Kama unajua kuhusu ufalme wa mbinguni,
you can go and face one by one.
unaenda mmoja baada ya mwingine,
Speak to someone one by one.
ongelesha mtu mmoja baada ya mwingine.
If he asks questions, you can be able to answer.
Kama ako na maswali unaweza kujibu.
The ones that you can't answer,
Yenye uwezi kujibu, andika chini,
write it down or call the nearest person,
ama tafuta mtu ambaye ako karibu, ama pale kwa kituo cha polisi.
the police station. I'm not speaking about the police post there.
Siongei kuhusu kituo cha polisi.
I'm telling you, raise alarm to the nearest person, a pastor.
Kwa hivyo ambia mchungaji,
Call him. Tell him, please help me this question.
mwambie niko na vitu na mambo hapa.
I thank my pastor.
Ninashukuru mchungaji wangu.
Wherever he goes, when he preaches the gospel
Popote anaenda ama akihubiri injili
and somebody wants to bring confusion,
na mtu analeta kuleta kuchanganyikiwa,
he calls me immediately, please help me with this book.
ananipigia simu na kumwambia unisaidie, na nampea haraka sana.
And I give him immediately. And the gospel continues.
Injili inaendelea
And I also continue with the other business.
na mimi pia naendelea na biashara nyingine.
Hallelujah!
Amen.
When you go, preach.
Wakati utaenda hubiri, ni nini unaenda kuhubiri kuhusu?
What are you going to preach? About salvation. If you don't know the gospel that gives salvation, it will be a very headache, a big headache to you.
Lakini kama hujui injili inayopeana wokovu, itakupea kuumwa kwa akili.
Hallelujah.
Bwana sifiwe.
Hallelujah.
Bwana sifiwe.
Hallelujah.
Bwana sifiwe.
Uh-huh.
Endelea.
The kingdom of heaven is near.
Yes.
The gospel that Jesus told the disciples to preach,
Injili yenye Yesu aliwaambia wanafunzi wahubiri
it is about the kingdom.
ili kuhusu ufalme ambao umekaribia.
It is near. Now, if you don't know how to enter someone to the kingdom,
Lakini kama huwezi peleka mtu katika ufalme,
if you don't know the door
kama hujui mlango
to enter into the kingdom,
ya kuingilia katika ufalme,
it will be difficult for you to preach the gospel.
itakuwa ngumu kuhubiri injili.
You who are inside here,
Wewe ambaye uko ndani hapa,
I beseech you,
ninakuomba, ninakuomba endelea neno, elewa neno, kula neno.
I beseech you, understand the word. Understand the word. Eat the word. After eating the word, go and preach.
Baada ya kukula neno, enda hubiri neno.
If you are not okay, you cannot go and preach.
Kama uko sawa, huwezi enda nje kuhubiri, kwa sababu maswali yatakuchanganya na wewe utapoteza morali katika kuhubiri injili.
Because questions will disturb and you will lose morale on preaching this gospel. So the kingdom of God, it is a wide topic.
Kwa hivyo ufalme wa Mungu ni topic kubwa.
No one can enter into the kingdom
Hakuna mtu atakayeingia katika ufalme
without being born again.
bila kuzaliwa mara ya pili.
That is the qualification.
Hiyo ndiyo qualification ya kwanza.
Verses 8.
Yes.
Heal the sick,
Heal the sick.
Ponya wagonjwa.
Your work is to heal the sick.
Kazi yako ni kuponya wagonjwa, kwa sababu uko katika ufalme.
Because you are in the kingdom. Your work is to heal the sick.
Kazi yako ni kuponya wagonjwa, kwa sababu umepewa nguvu, uko na identity, uko na kitambulisho.
Because you have been given power. You have identity card. You have a passport. You are inside the kingdom.
Kwa hivyo uko ndani ufalme.
So whatever people of the kingdom have,
Kwa hivyo chochote watu wa ufalme wako nacho, uko nayo permanent.
you have it permanently. So you preach about the kingdom of God so that people can enter.
Kwa hivyo hubiri kuhusu ufalme wa Mungu ili watu waingie.
Show people the way.
Onyesha watu njia,
Show people where they are supposed to sit.
onyesha watu penye wanatakana kukaa,
How people are supposed to behave
vile wanatakana kuponywa katika ufalme, vile wanatakikana kutembea.
in the kingdom. The way people are supposed to behave. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Your behavior in the kingdom matters a lot.
Tabia zako katika ufalme inaonyesha mambo mengi sana.
People lose morals because sometimes
Watu watapoteza kwa sababu wakati mwingine wanapoteza matarajio, wanapoteza matumaini.
they lose hope. Hallelujah. And Peter, Paul, Andrea, Philip, all they preached.
Na Petero, Paulo, Andrew, kwa Filipo, wote walihubiri wakisema, wakati uko katika ufalme lazima uwe mwanamtumaini.
When they say, when you are in the kingdom, you must have hope. You
Unatembea, unatembea, unatembea kama mtu kipofu na kutembea popote unapoenda.
walk as a blind man, but you know where you are stepping.
Yes.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
bring the dead back to life,
Bring the dead
Fufua wafu.
into life.
Fufua wafu.
Which death am I speaking?
Ninaongelea kifo kipi?
The people who are dead spiritually.
Kuna watu wamekufa kiroho.
And today, people have to look for the dead people physically.
Na leo na watu wanaenda kutafuta waliokufa.
They want to raise them.
Wanataka kufufua.
The Bible talks about a spiritual death.
Biblia inaongelea kuhusu kifo cha kiroho.
I had another preacher
Nilikutana na mhubiri mwingine.
saying every time he was looking who is dead,
Anatafuta kila mara, anatafuta nani amekufa.
he wanted to raise him.
Anataka kumfufua.
But that is that person does not understand
Huyo mtu haelewi
how the word of God.
kazi ya Mungu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Come, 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 come.
Yes, kuja, kuja, kuja ndugu.
Come, come, come. I want that man to help. Biblia inasema huyo kuna watu wanashughulika na kufufua watu ambao wamekufa,
The Bible says there are people, they are concerned of resurrecting the people who are dead physically.
lakini Biblia inasema ni lazima tufufue wafu waje.
But the Bible says we must resurrect the people.
Tunaongea kuhusu watu waliokufa kiroho.
We are talking about those who are dead.
Kuna watu wamekufa kiroho.
There are people who are dead
Jesus said, the Jewish apostles, go with his instruction.
Ninyi mitume, endeni na masharti haya, ni lazima mfufue wafu, wafufuke, wawe hai, wale wamekufa kiroho, ili kazi ya Mungu ikapate kusonga mbele.
You must resurrect the dead. Resurrect that they may be alive. Those who are dead spiritually. This is the work of God to continue ahead.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna watu ni wagonjwa, unaweza gonjeka ugonjwa wa kawaida, unaweza gonjeka ndani ya roho, unaweza kutumaini ndani ya roho.
There are people who are sick. You can become sick. The common sickness. You can become sick. And inside you, you can lose hope. In your heart,
Mwinjilisti anaweza kukugusa, pasta anaweza kukugusa, jirani anaweza kukugusa kwa maneno ambayo haujatenda na ukakuja ukagonjeka.
then the gospel can break you. The pastor can break you down. The neighbor can break you down. In the world, things you have not done, and you become sick.
Hawa ndio watu Yesu anasema lazima tuwaponye, lazima tuwaponye, wawe na tumaini na wakapate kusonga mbele.
Those are the people Jesus says that we must heal them. We must heal them. That they may have hope and they continue ahead.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
Biblia linasema,
What does the Bible say?
Heal those who suffer from dreaded skin diseases
continue.
and drive out demons.
Biblia linasema kuna watu wamepooza.
This is what the Bible says. There are people who have been possessed.
Hao watu wamepooza.
These people who have been possessed.
Mtu ambaye amepooza amepata majeraha.
The person who has been bound has got an injury.
Hii mwili haiwezi, hii mkono haiwezi fanya kazi.
This flesh, the body, the hand can't do anything.
Kuna watu wamesukumiwa mapepo tu,
There are people whom the demons have been put to.
mapepo wakaamua kukuja kukuparalyze mkono wako.
And the demons have decided to paralyze the hand.
Hao watu hawaponi na hospitali.
These people can't be healed in the hospital.
They need prayers.
Wanataka maombi.
Wanahitaji maombi wakapate kupona.
They need prayer that they may be healed.
Na ikipata kanisa kama alipo sawa kwa maombi, kutakuwa na shida, kutakuwa na matatizo, kutakuwa na kilio, kutakuwa na kusumbuliwa.
And it gets the church when it's not prepared in prayers, there is a problem. There shall be a problem. There shall be tears. And there shall be disturbance.
Lakini wote ambaye wameingia kwenye ufalme wamepewa uwezo, wamepewa mamlaka ya kufukuza mapepo, ya kuondoa mashetani na kukemea watoke kabisa.
The people who have entered to the kingdom, they have been given power. They have been given authority. Drive out the demons, to remove out the demons, and to cast them out of these people.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna watu wanasema tu mapepo hakuna.
There are people who say they are not demons.
Pepo ni roho, hauwezi kuona na macho yako.
The demon is a spirit. You cannot see with your eyes.
Wako na wapo, hauwezi sema hawapo, wako pale.
They are there. You can't say they are not there. They are there.
Ndiposa Yesu alipoingia kwenye ulimwengu alitengeneza serikali ya kupambana na adui aliyekuwa anampinga.
That is why Jesus, he entered to the world and he prepared the army of fighting this enemy, which was fighting against.
Leo ukisema kuna mapepo, Yesu kutumwa ulimwenguni kulikuwa na sababu.
They be sent down the demon, Jesus, to be sent to the world. Then there was a reason.
Maana kabla Yesu hajatumwa, pepo alirushwa chini duniani, na Mungu akajua watu watahangaika sana, watu watapotezwa sana.
Before Jesus came, demons were thrown down, and God knew people are going to suffer. People will be lost.
Maana mara ya kwanza shetani yule yule alimdanganya Adam na Hawa,
Because the first time, Satan, the very one, was the one who spawned Adam and Eve.
wakatenda dhambi, watu wakahesabiwa wamekufa.
And then Adam and Eve did evil. And people were counted dead.
Mungu akatengeneza mbinu ya pili ya kuja kuokoa mwanadamu katika hali ya dhambi.
And God prepared the second Adam, who came and saved the man in this problem of sin.
Ndiposa Yesu akatumwa.
And that is why Jesus came.
Na Yesu alipotumwa, mambo ni haya: wale watakaoamini, na huwezi amini kabla hujaelezewa na mhubiri, na huwezi kuhubiri kama haujatumwa, na huwezi kutumwa kama kwanza haujaingia kwenye ufalme.
And when Jesus was sent, this is the matter. Those who shall believe and those who will not believe, if you have not been explained by the preacher, can preach a Sunday. If you are not sent, and you can't be sent, if you have not entered to the kingdom, if you are in the kingdom, you cannot go and fight the war if you have not been given the weapons.
Kama uko kwa ufalme, hauwezi enda kupambana vita kama haujapewa silaha. Kwa hivyo wote ambao wako kwenye ufalme tayari wamejihami, tayari wanatembea na ushujaa, tayari wanatembea wakijua hawa ndio washindi.
So the people who are in the kingdom, already they are armed. Already they are walking with courage. Already they are walking knowing they are the victorious ones.
Kwa hiyo wewe ambao uko kanisani, ujue ya kwamba kuna mtu atakutatiza, hakuna mganga atakuhangaisha, hakuna mtu atakuteteza.
You who is in the church, you must know there is nobody can stop you. Nobody can make you stumble. Nobody can make you stumble.
Simama imara na uone wokovu wa Bwana.
Stand firm and see the salvation of the Lord.
Haleluya!
Remove out the doubt within you.
Ondoa wasiwasi.
Take away the doubt.
Kama Yesu mwenyewe
If Jesus himself,
alipitia mambo machungu.
he passed through a lot of painful things.
Mtu anakuambia ukikuja kwa Yesu hakuna shida.
Somebody tells you if you come to Jesus, you are no longer going to pass through problems.
Hiyo ni injili mbaya.
That is a very fake gospel.
Yesu mwenyewe walimtafuta kumuua.
Yes. They have sought for Jesus to kill him.
Kuna kitabu kingine nilikuwa nasoma, kwanza alipigwa mawe.
There is a book I was reading. First of all, they stoned him.
Yesu akauliza maswali wa Wayahudi, tangu yale maneno yote nimetenda,
Then Jesus asked questions. And the Jews, that out of all these things that you have done, all that I have done,
kwa hayo yote nimefanya, ni jambo gani hiyo mbaya
which one among them is
mumeona ni mbaya nimefanya ambayo mnataka mnanipiga mawe?
that you have seen is very bad, that I have done that you want to stone me?
Kwa hivyo kabla Yesu hajawawa alipigwa mawe kwa kupitia opposition.
So if Jesus was not killed, he was stoned because of the opposition.
Kwa hivyo nataka niwaambie hivi, ukiwa umeokoka kuna mambo mengi utapitia, lakini ninakuomba usichanganyikiwe.
So I want to tell you this. If you are born again, the many things that will pass through, but I pray do not become calm.
Kuna mambo mengi utapitia, lakini kwa shida usitumie shortcut, maana utateseka miaka zote.
The many things you go through, but in the same problem, don't pass through the shortcut, because you will suffer many years.
Baki na tumaini ukimtumainia Mungu wa mbinguni, na atakusaidia wakati wake.
But I believe when you hope in Almighty God, He will help you at the time.
Haleluya, atakusaidia wakati wake.
Hallelujah. He will help you at this time.
Yes.
Yes.
It continued by saying, you have received without being paid,
Aha. Aha.
so give without being paid.
Aha.
Do not carry any gold, silver, or copper money in your pocket.
Aha. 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 Aha.
Do not carry a beggar's bag for the journey.
Aha. Ngoja kidogo hapo. Biblia linasema hivi, kwa wale watumishi wote ambaye wamepewa hii kazi, usilipishe mtu, lakini inatakikana wewe mwenyewe ujue ya kwamba mtumishi wa Mungu anafaa avae, mtumishi wa Mungu anafaa atembee, mtumishi wa Mungu anafaa aoge.
The Bible says, for all those apostles who were given this work, don't pay, don't ask for payment. But you yourself, you must know that the servant of God must put on. He must walk. He must shower.
Ndiposa Biblia linasema ninyi mitume 12 ninawatuma, msibebe fedha, msibebe koba lolote, msibebane na chakula kwa mgongo.
That is why the Bible says, you 12, I'm sending you. Don't carry any money. Don't carry any bag. Don't carry food.
Ati hii sasa tunaenda kukula, ikiisha tujipange.
That now this one we shall be eating. That you and we shall plan.
Mimi sinanga mambo ya kujipanga.
I don't have anything like that.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Praise the Lord.
Kuna mhubiri mmoja aliniambia, ukienda Ethiopia, hapa Ethiopia hakuna mambo ya kupika nyama.
There was one preacher I told, when you go to Ethiopia, here in Ethiopia, there is nothing like cooking meat.
Nyama inakatwa kwa bucha, inakatakatwa saa hiyo na kumanga.
It will be cut together. It will be cut, but. And
Wewe umewahi kula nyama mbichi?
have you ever eaten the fresh meat?
Ile siku utaenda Ethiopia,
Yani, in the time you go to Ethiopia, there is nothing like cooking.
hakuna mambo ya kupika. Kitu ambayo inapikwa ni anjera, lakini nyama
What will be cooked is that angel. But meat is just cut in pieces.
na kusonga mbele.
And people eat it just like that.
Kwa hivyo ninataka niseme hivi, Yesu akiambia wanafunzi, wakati mnapoenda kuhubiri kuhusu ufalme,
This is what I want to say. When Jesus told the disciples, the time you will be going to preach about the kingdom,
kama unakaa hapo na ujui ile kazi umesimamishwa hapo, kwa dirisha. Ninasema hivi, wale wote ambaye ni wahubiri wameambiwa wakati wanaposonga kwa hii kazi, nikitumwa hapa, Grace, wewe uko hapo kwa sababu ya kunipeleka.
I am saying like this. All the preachers, they have been told that the time you will get up, that I will send you here, you are there because of taking me.
Nikifika pale Barasa, nikifika kwako nitaoga kwako, nitatumia sabuni yako, na mimi nasonga kwa Moses.
When I reach there, whereas when I reach your place, I will shower there, I will use your soap, and I will go to Moses.
Siwezi babaika bana.
I will not meander.
Ndio maana mimi naendaga safari hata nikiwa na 1000.
That is why I normally travel when I have 1,000 shillings.
Nikifika Eldoret nasema nimekwama hapa Grace.
I reach to Eldoret, I say, now here I'm stuck.
Nataka nisonge nifike Busia.
I want to move and reach to Busia.
Tuma ile iko, ati niko na 200 pekee.
Oh, that I have 200.
Sukuma hiyo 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 ndio uko nayo.
Send that one you have.
Huwezi iba.
And you can't steal.
So Biblia inatufundisha mambo mengi sana.
The Bible teaches us many things.
Na Wakristo wote wanafaa wajifunze hivyo.
And all the Christians must learn this.
Ati umeanza kupiga bajeti ya kesho.
That you begin to plan for tomorrow. Yes.
Hata Musa na Shusha mana, akawaambia mukule, msiweke ya kesho, maana wakati walipoweka ilipatikana imeoza.
The Lord descended down the manna and he told them, eat, but don't keep for tomorrow. Because the time they will keep, it was found that it has rotted.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu watu hawakuwa na tumaini.
Because people had no hope.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wenye wako na tumaini hawakwami njiani.
People who have hope, they will not stop and come on the way.
Watu wenye wako na tumaini hawakatangi suluhisho haraka.
The people who have the hope, they will not just make a sharp decision or solution.
Mtu anaenda kufa anasema bado mimi nitapona.
That somebody is going to die says, now for me I will be healed.
Yes.
Yes.
Aha.
It continues by saying, do not carry any gold,
Do not carry any gold.
silver,
Tunaanza kusanya charo, nipe 2,000, Santlino nipe 1,000, Asere unipe 500. Don't carry. Hapana sanya sanya.
Do not collect.
Move.
Enda.
Hallelujah.
amen,
Praise the Lord.
Mtoto akifukuzwa school fees, hapana hangaika.
When the child is sent to for the school fees, do not begin lingering.
Go and face the principal, mwambie nimekuja.
Enda, go and face the principal and tell her, I have come.
Nimekuja. Kama sijakuja ungenilaumu.
If I had not come, then you could blame me.
Kwa hivyo tulia ndugu.
For that reason, wait.
Mtoto haendi mahali popote.
A child will not go anywhere.
Pesa inakuja.
The money will come.
Mimi husema pesa iko mbinguni lakini matumizi ndio watu hawajui.
And I say, money is in heaven, but they use it.
Hallelujah!
Praise the Lord.
silver or copper money in your pockets.
Mpaka iwe hapa
At lazima iwe kwa mfuko that you begin the journey.
ndio uanze safari. Enda ukwame njiani.
Go and just become stuck on the way.
Pastor, hapana tairishanga pesa. Mungu akishajua uko naye ya kwenda na kurudi. My brother,
Don't begin looking onto the money.
jambo lingine linaweza tokezea njiani.
Just begin. Anything can happen on the way.
Utumie ile ulikuwa unataka kurudia.
And you use the one you wanted to use.
Where will you go?
Utaenda wapi?
Mwambie Mungu naenda.
Tell God I'm going.
Unajua safari yangu.
You know my journey.
Mwambie Mungu watoto wamefukuzwa.
Tell God the children have been sent.
Wacha naenda nikutane na huyo mwalimu.
I'm going to meet with a teacher.
Wakati unaenda badala ya kuongelesha mbaya, ile chai alikuwa anataka kunywa breakfast.
The time you will be going, he will talk to you back. The child wanted to eat breakfast.
Anakuambia mzazi karibu sana.
Say, oh, parent, you are welcome.
Hapana kaa na wasiwasi.
Don't sit with a lot of stress.
Kadi kama umepeleka pesa.
You sit as if you have taken money.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwambie nimekuja.
Say, I've come.
Hapana anza kubabaika, unajua mwalimu, nimekuja sina hina.
Don't begin stressing up. That now I have come, I don't have this. Yes.
Kaa kwanza.
No. Go sit first.
Kunywa chai.
Take the tea.
Kama utaletewa kunywa chai.
If they will bring for you, drink the tea.
Baadaye umwambie mwalimu asante sana.
Well, now, teacher, thank you very much.
Kwanza pongeza yeye.
First of all, first thank him.
Mwalimu umetusaidia sana.
Then, the time you are taken to the accusers, don't begin writing down the statement.
Mashtaka. Hapana anza kuandika statement. Ati nitaenda kusema hivi.
That, oh, I'm going to say like this, like this.
Enda pale yule aliye Mungu wako
Go there, and that one who is your lawyer,
atakupea maneno ya kuongea dakika hiyo,
he will grant you the word that you speak at that time.
na utapata kibali kwa huyo mtu.
And you will find favor in that person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wokovu ni tumaini.
Salvation is hope.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kama una wokovu,
If you have for hope, salvation, it means you have a lot of hope.
una tumaini kibao. Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndoa wasiwasi.
Oh, take away the doubt.
Grace, unaniona kama maskini? Pesa iko, gari iko,
The money is there. Even the vehicle is there.
pesa ya mafuta tu ndio bado haijapatikana.
Just the money for getting fuel is what.
Haleluya.
Praise the Lord.
Do not carry a beggar's bag for the journey.
Kuna watu wametengeneza vikapu kama hivi.
There are people who are prepared in their bucket, their cups like this one.
Anahubiri kwa barabara, Biblia inasema njooni mlete mizigo zenu.
They preach in the gospel, the Bible says, come and bring your burdens.
Akimaliza sasa imefika wakati wa kutoa.
After, they say now, they have prepared a cup like this one here.
Ametengeneza kitu kama hii. That one is a beggar.
Hiyo, huyo, that one, huyu ni muombaji.
Rudia hiyo verse. Beggar's bag. Beggar's bag.
Tunasemaje kwa Kiswahili?
Kikapu ka kikombe.
Beggar.
Hata uko na kikombe ya kucollect sadaka ya nini?
That you have a cup of gathering money, collecting Sadaka.
Wamejaa sana.
Yani
Mimi napitaka kama lori ndogo.
it has been filled.
Eh? Yes, kama pesa iko unataka kupeana.
If money is there, you want to give,
Wacha nitoe hii ni sadaka ya Mungu.
let me give this is the offering.
Ya Mungu leta kanisani.
For God, bring the church.
Ya bega pea bega umwambie nakusaidia hii.
For the beggar, give to the beggar and some helping you.
Mimi nashangaa watu.
Yes.
Yes, chondo. Soma.
Read.
Do not carry a beggar's bag for the journey
Beggars bag for journey.
Beggar's bag.
Ati unajua sasa maisha yangu saa hii naenda safari ya mbali Kitui mpaka niwe na kabagi nihubiri barabarani.
That you know my life. Now I'm going to Kitui. I must have a bag so that when I preach, when people begin to bring their offering, they give me 200.
Watu wanaleta chakachaka wapate 200. Don't try.
Usijaribu.
Kama wewe ni mhubiri, don't try.
If you are a preacher, don't.
Mungu anajua utakula, utalala mzuri.
Usijaribu. No, you will eat. You will sleep well.
Nashukuru kuna watu kutoka Tanzania, nimeongea na hao watu 6.
I thank God for people from Tanzania.
Nilikuwa nafikiria wataniomba fare ya kutoka Tanzania.
I thought I will ask me transport for coming from Tanzania.
Wamesema askofu, tunaandaa visa ya kuja crusade.
They said we are preparing a visa for coming to the crusade.
Nikasema carry on.
Said, go ahead.
Hallelujah!
Praise the Lord.
Maana wanajua wanakuja kwa ndugu wao, watalala, watalala, watakula, wataoga, watafurahia.
They know. They are coming for that. They will sleep. They will eat. They will shower. And they will be happy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nikamwambia tengenezeni visa mkuje.
And I told them, prepare your visa and come.
Na mimi nang'ang'ana nipate mattress nzuri.
And I'm trying my level best to get a very good mattress.
Wakiimbaimba kule nje wahubiri,
When they are singing over there and preaching, I tell you, you're sleeping here.
namwambia mnalala pande hii. Haleluya!
Praise the Lord.
Amebana na bag.
Don't carry the bag.
Satilino hapana beba bag.
Suddenly, don't carry the bag.
Ehe.
Yes.
or an extra shirt.
Hey, extra shirt.
This is surprising.
Extra shirt.
That
Mtu anabeba bag.
a person is carrying a bag
Akaenda mahubiri.
that is going for preaching. A preacher.
Mahubiri. Hapo watu wa kupanga bagi kwa matatu wanashangaa.
Now when he's passing by carrying a bag, people are wondering.
Ukiuliza dada, hiyo ni nini?
And they ask, what is this?
Nimebeba tu manguo ya kubadilisha.
I'm just carrying my clothes for changing.
Rudia hiyo basi.
Repeat the verse.
Do not carry a beggar's bag for the journey or an extra shirt or shoes or a stick.
Ehe. Viatu unapanga pea 6.
Yes, the shoes you gather almost around 6 pairs.
Pati hiyo viatu yote ya nini?
But that one is for that you are going.
Hata unaenda Teso process.
Usiwahi carry the things extra.
Usijaribu. Ndio maana tunasema utoe shilingi 3,200.
That is why I was saying just get pick up 3,200.
Ukifika pale uliza maji moto.
When you reach there, ask for hot water.
Askofu atakuonyesha maji moto inapatikana wapi.
Bishop will tell you where the hot water will fall.
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Mpaka niandae mahali una.
I must prepare where you are going.
Haleluya!
Hallelujah!
Ehe.
Yes.
Workers should be given what they need.
Workers,
Yaani wale ambaye wanafanya kazi, wafanya kazi.
wale ambao wanafanya kazi ni lazima wapewe ile kitu wanahitaji.
The workers, they will be given what deserves to them.
Ukilipa 3,200,
You pay 3,200, yes, get a bed, get chai, get lunch, get supper, and life continues.
upate kitanda, upate chai, upate lunch, upate supper, na maisha inaendelea. You need, unahitaji hizo vitu.
Yes. You need those things.
Sasa endelea kudai.
Pastor, continue to ask them.
Hata askofu haitakani hiyo mwezi ishe kabla hajamaliza.
Even bishop should not complete that man before paying.
Na nikiuliza mahali pa kulala, kazi yangu ni kunionyesha pande hii askofu.
When he asks where to sleep, your work is to show bishop you are here.
Haleluya!
Hallelujah. Yes.
When you come to a town or village, go in and look for someone who's willing to welcome you.
Yes. Kuna watu hawajui vile wanatembea.
There are people who don't know how to walk.
Ukienda Kisumu, angalia sura ya mtu.
When you go to Kisumu, just check first the face of the person.
Ukiona na smile smile, umkaribie, umwambie habari ya leo.
When you see smiling, smiling, and draw near, tell that person, hey, how are you Today, I'm a visitor today to you.
Mimi ni mgeni wako. Atasema ati wewe ni mgeni wangu namna gani?
You say, how are you my visitor? How?
Kwanza ataanza kusema karibu.
You begin to say, yeah, you will say, welcome.
Wakati atasema karibu, shika yeye mkono.
The time will say, welcome. Hold the hand.
Utakula, utaoga, utadansi vizuri.
You will eat. You will shower. You will everything.
Ama Mungu anatuonyesha namna gani Grace?
How was the Lord showed us here?
Soma hiyo basi inasemaje?
Read that verse. What does it say?
Kikuja kwenu hapo Kisumu.
When I come to your place there in Kisumu,
When you come to a town or village,
Ukienda tu kijiji yeyote
you are just go to any village and you are born again.
na wewe umeokoka, hapana enda kuangalia kwa kusa.
Don't go and begin looking round.
Angalia mtu ameokoka ana
Look at the person is born again and is smiling.
mtu ameokoka kuna afya.
He's born again and has life.
Mtu ameokoka parari.
He's born again and he's not just like that.
Mwende kiujasiri.
Tell the person with confidence.
Sasa dada, mimi natoka sehemu za Nairobi, nimekuja shughuli hapa.
Now, sister, I am coming from Nairobi and I have come for the mission here.
Na sitaki kulala kwa hoteli.
And I don't want to sleep in a hotel.
Leo mimi ni mgeni wako.
And today I'm your visitor.
Anakuambia karibu.
And we tell you welcome.
Hata wewe usiwe mkono mgumu,
And you also don't have you hand in hand.
mwambie niko na shilingi 200 hapa tununue samaki.
Then I have 200 here, you can buy fish.
Umenunua samaki ya 200.
You have bought the fish of 200 shillings.
Utalala bure.
And you sleep free.
and stay with him until you leave that place.
Yaani hapana badilisha badilisha manyumba.
Don't now begin changing home to home and door to door.
Leo umekula kuku hapa,
Today you have eaten hen here.
kesho ukaenda pande hii, ukapata maisha pale sio mzuri.
Tomorrow you are here. When you find it there, they are eating very dangerous meat.
Wamepika kunde na ile abala.
Yes, they have.
Go into a house, say, peace be with you.
Kusema amani iwe nanyi
Say peace be with you.
inamaanisha mambo mengi sana.
It means many things.
Nimekuambia wakati umefika kwa mtu,
I've told you when you reach to somebody's place, don't bring your little guessing.
hapana leta kiherehere yako. Anza kuzungumzia huyu mtu kwa njia nzuri,
Talk that person very well.
unaleta amani kwa roho yako.
You bring peace.
Ongea maneno kwa hiyo ofisi inaleta amani.
Talk in that home that bring the word that bring peace.
Unaweza pata boss amekuwa stressed,
You go there and you become again stress.
badala umletee amani,
Instead of bringing peace.
utanilipa pesa zangu lini?
You want my money for what?
Utanilipa pesa zangu lini?
When will you pay my money?
Kwani nilitoka Malaba,
I came all the way from Malaba and I left Bungoma and I left Webuye and I left Eldoret and I left Nakuru, and you come and make me toil.
niliacha Bungoma, nikaacha Webuye, nikaacha Eldoret, nikaacha Nakuru, ukuje unihangaishe. Ukimwambia boss namna hiyo atakwambia namna gani?
If you tell a boss like that, what will he say?
Enda kwa court kama unataka,
Go away from here.
maana umemletea taabu.
Because you have brought a problem.
Aha.
Verses 13.
13.
If the people in that house welcome you,
Kama watu watakukaribisha kwa hiyo boma.
If they will welcome you,
Hata Grace akitoka hapa akienda Borsena anaenda kutafuta mahali anajua anajuana na watu.
some people go and look where they know, here I'm related.
Sikiliza vizuri.
Listen carefully.
let your greeting of peace remain.
Aha.
But if they do not welcome you,
Kama watakukaribisha,
If they will not welcome you,
then take back your greeting.
rudisha salamu zako.
take back your...
Utarudisha namna gani?
How will you take back?
Inamaanisha yule amekutuma ambaye ni wa mbinguni ako na wewe 24 hours.
It means the one who sent you from heaven is with you always.
Ukienda kwa hiyo nyumba na umekaribishwa, huyu mtu anapata baraka kupitia wewe.
The time you enter to that house and you are welcome, that person gets blessings through you.
Na anasema ukikataliwa, rudisha.
Then he says when you are rejected, you return.
Inamaanisha toka tu kwa amani.
It means just live in peace.
Mungu anamuuliza, nilituma watu wangu pale, haukuona Grace?
God will ask, I sent my people there. Didn't you see Grace?
Haukuona Stefano?
Didn't you see Stefano?
Haukuona Bramwell?
Didn't you see Bramwell?
Shida ni yake.
It is your problem.
Lakini wewe ambaye umejua ukweli, remain firm na uwe na tumaini 24 hours.
But you know the truth. Stand, amen, and have hope always.
Aha. Malizia, malizia na malizia.
And if some home or town will not welcome you or listen to you, Yes.
14. Soma 15.
15.
Aha.
I assure you that on the judgment day,
I assure you on the judgment day,
Ninahakikisha ya kwamba katika wakati ya hukumu, ninakuhakikisha hiyo siku ya hukumu,
I'm assured in that judgment day,
God will show more mercy to the people of Sodom and Gomorrah
God, Mungu Rehemu watu wa Sodom na Gomora
Mungu The Lord will show mercy to the people of Sodom and Gomorrah than that person.
kuliko hiyo mtu. Yaani Sodom na Gomora ilikuwa fadhali
Yani, Sodom and Gomorrah will be better, at least, than that person who rejected.
kuliko hiyo mtu alikukataa. Na ukiona mtu amekuja kwa nyumba yako,
And if a person comes to your home,
hata kama ni maziwa moja uliacha,
even if it is just one packet of milk, don't go and put down under the sanduku
hapana hata kuweka weka na mpaka mtoto anakaribia kufa njaa.
till the child is almost dying because of hunger, and then the visitor gets us.
Ati kwa sababu tena aliingia ghafla. Hiyo ni tabia mbaya.
That is bad manner.
Wakristo wakai hivyo.
The believers don't live like that.
Chochote ulicho nacho toa watu wa kule.
Whatever that you have, just get it and people eat.
Than to the people of that town.
Yes.
Verse 16. Listen,
Listen.
Sikiliza.
Listen.
Sikiliza.
I'm sending you out just like sheep to a pack of wolves.
Mimi nawatuma kule nje
I'm sending you out there as sheep
kama vile kondoo inatumwa mahali kuna mbwa mwitu.
that has been put in the midst of wolves.
Kwa hivyo wakati unatembea kwa hawa
So the time you'll be walking in the midst of these people, you must know how you'll begin.
ni lazima ujue vile unaingia, ujue ile masaa unaingia.
At the time you enter, you enter to the person's home.
Umeingia kwa mtu, umekaribishwa, nakuja saa 8 usiku,
You are welcome. And saa 8 at night you come.
hata mimi sitakufungulia.
And you are knocking the door. Now I'm a preacher. Come.
Rudi mahali ulitoka.
You go back where you came from.
You must be as cautious as snakes
Ni lazima muwe werevu kama nyoka, kama watoto wa nyoka.
You must be as wise as the young one of serpent.
Mtoto wa nyoka
The young one of the serpent,
akiona kitu anahepa kwa umbali sana,
when he sees something, then will just begin dodging from far.
anajua kuna hatari.
Begins to know here there is danger.
Mtoto wa nyoka, wacha nyoka yenyewe.
What? Leave alone the serpent, but the young one of the serpent.
Kwa hivyo maandiko inasema Wakristo wote ni lazima wawe macho.
The Bible says the Christians, they must be awake and wise.
Ujue mnatembea na nani, unakula na nani, unafanya urafiki na nani, ni nani unazungumza na yeye.
They must know, who are you walking with? Whom are you eating with? You are befriending with who? Whom are you talking to?
Mwambie jirani, chunguza jirani yako mzuri.
Tell the neighbor, take care of your neighbor and your friend.
Hiyo ndio maana ya kuwa macho.
That is the meaning of being alert.
Unasema huyu ni ndugu, huyu ni ndugu, kumbe ni mwishi.
Say, oh, this is my friend, this is my friend. Oh. Kumbe this one is a great thief.
Akitoka kwa nyumba yako anabeba socks ya watu.
When he gets up of your house, he gets with socks.
Angalia, lazima uwe macho.
Check and look at him.
Vijana, watu ambaye mnatembea nani, lazima muwe macho.
You young men, who the people walking with you must be very careful. Yes.
and as gentle as doves.
Continue.
Watch out, for there will be those who will arrest you
Watch out. Kuna watu watawakamata.
There are people who will arrest you.
Hauna makosa lakini umekamatwa.
You don't have a mistake, but they will arrest you.
Hauna makosa lakini watu wanakuongea.
You don't have a problem, but you will see people attacking you.
Kuna watu watakuvamia.
There are people who will attack you.
Kuna watu watakuchunguza.
People will begin watching at you.
Kuna watu wataongea vibaya juu yako.
People will begin talking against you.
Lazima uwe macho.
You must be watching.
Uwe macho kama mtoto wa nyoka.
You must be watching for like the young one of the serpent.
Uwe macho kwa kuongea.
You must be watching in speaking.
Uwe macho kwa mazungumzo.
In the way you are talking.
Aha.
Yes.
and take you to court,
Watakupeleka gerezani.
They will take you to the court.
Watawapeleka kuwashtaki.
They will take you to accusation.
Alafu
and they will whip you in the synagogues.
hey, kuna watu watatolewa kanisani
There are people will be plucked out of the synagogue
kwa sababu ya injili ya kuhusu ufalme.
because of the gospel concerning the kingdom.
Bado tunahubiri tukiwa na amani.
We are still preaching.
Kuna wakati utafika, mhubiri kuja hapa,
The time will reach. The preacher, come here, come here.
kuja hapa, nyinyi muendelee na ibada.
And you see the whole You are not continuing the preaching.
Haleluya!
Hallelujah.
Watawatoa ndani ya gereza
They will pluck you out of the synagogue
kwa sababu ya kuhubiri kuhusu ufalme.
because of preaching about the kingdom.
Lakini msistuke, hayo lazima yatimie, hiyo mambo ya ufalme ikamilike.
But do not be surprised. All these things must be fulfilled because the gospel of the kingdom must be fulfilled.
Yesu aliondoka, bado mambo hayajatendeka.
And Jesus is departed. And the things have not yet happened.
Hata Kenya saa hii ni mzuri, tuko na freedom.
Even in Kenya now is better. We are still having freedom.
Uliona kwa TV juzi, kuna watu, kikundi ya watu wamepewa registration Kenya hii, wanasema hawa, wanasema hakuna Mungu, hakuna kitu inaitwa
Now I saw in the TV, there is a group of people. They were given a registration in Kenya. And they say these people, they say there is no God. There is nothing called God.
But still, still maneno.
Mambo bado. Lakini ninasisitiza habari ya ufalme.
But I am emphasizing the matter of the kingdom, holding war for me.
Shikeni vizuri. Itafika mahali Biblia zitaondolewa, bado injili itahubiriwa, kwa sababu iko hapa, iko hapa, na injili bado itahubiriwa.
The time will reach the God, the Bible will be taken. The gospel still will be preached because it's right here and it's here. And the gospel still will be preached.
Tutakuwa tunakuwa na tunasema vile maandiko inavyosema, na injili bado itaenda mbele.
We shall be quoting and we shall be saying as the scripture says, and the gospel still continues.
Carry on.
Continue.
For my sake, you will be brought to trial before rulers and kings.
Kwa sababu ya Yesu mtashtakiwa.
Because of Jesus, you will be accused.
Kwa sababu ya Yesu mtalaumiwa.
Because of Jesus, you will be blamed.
Kwa sababu ya Yesu watu watawadharau, watu watawatengenezea majina, lakini muwe na ushujaa,
Because of Jesus, people will despise you. People will grant you names. But be courageous.
muwe na ushujaa.
Be courageous.
Ikisemekana kule ni mbaya,
It means there is bad.
huku ndio tunaenda,
Now there is where we are going.
huku ndio tunaenda.
There is where we are going.
Hey, aha.
Yes. Hallelujah.
Tell them and to the Gentiles.
Continue to tell the good news.
Endelea kuambia maneno ya ufalme.
Uwaelezee mambo ya ufalme
Tell them the good news of the kingdom unto all the people.
kwa watu wote. Aha.
When they bring you,
Wakati watawaleta kwenye mashtaka,
The time they will bring you to say, what am I going to tell these people?
nitaambia hao watu namna gani? Biblia limesema kama uko ndani ya ufalme
The Bible has said, if you are inside the kingdom, don't begin organizing and arranging statements.
usipange maneno ya kuongea. Go and face them
And now face them.
and you will be the conqueror.
Na utakuwa victorious.
Aha.
when the time comes,
Mshindi.
Aha.
you will be given what you will say.
Aha. Continue.
For the words you will speak will not be yours.
Kwa hivyo maneno ambayo utaongea
So the words that you will speak, they will not be your words.
hayatakuwa yako. Maneno ambayo utasema sio wewe ndio unasema.
The word that you will mention will not be you mentioning them.
Kuna mtu hapa ndani
They are inside you.
anaongea hii maneno.
And the person inside you will be the one speaking these words.
They will come from the Spirit of your Father speaking through you.
Kwa hiyo mambo ambayo utaongea
So the matters, the words will speak, they will come from the Spirit, from the Father.
yatatoka kwa Roho, kutoka kwa Bwana. Na ukiongea ni ile roho iliyoko ndani yako inaongea na yule mtu unakutana naye.
And when you speak them, the Spirit in you will be speaking with the person, the lawyer, the judge.
Ndio inasema hivi,
They will say like this. The time that you have problems or challenges, don't begin arranging statements to talk.
usipange maneno ya kuongea. Hapo ndio udanganyifu inaingia.
There is where now lies enter in.
Wakati umefika pap, anzia hapa hapa, na Mungu anatenda, na unasema Bwana amefanya.
That you have reached us up, begin from there. And God takes over. And you say, Father has done it.
Aha.
Men will hand over their own brothers to be put to death,
Sikiliza nikwambie,
Listen and I tell you,
kwa sababu ya hii injili,
because of this gospel,
kama Yuda
if Judah sold Jesus 30 shillings,
aliuza Yesu shilingi 30 tu, na ndugu yako atakufanyia maneno gani?
and your brother will do you what?
Aha.
Uh-huh.
and fathers will do the same to their children.
Hata baba atafanyia mtoto wake hivyo hivyo.
Even the fathers will do the same thing to their children.
Ni nini ninasema?
What am I talking about?
Aha.
Children will turn against their parents and have them to be put to death.
Hata watoto watageukia wazazi wao.
Even the children will turn against their parents.
Kwa njia gani?
In which way?
Nitawaelezea.
I will explain to you.
Aha.
Everyone will hate you because of me.
Kila mtu atachukia wewe
Everybody will hate you
kwa sababu ya kuabudu Mwenyezi Mungu.
because of worshiping the Lord.
Kila mtu hatakupenda
Everyone will not love you
kwa sababu unamtumikia Mwenyezi Mungu.
because you are serving the living God.
Watu watakuchukia,
People will accuse you and dishonor you.
watasema hii mtu
They will say this person,
tukiangalia yeye.
when we look very well, this person is not good.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nyinyi mnacheza,
You are joking or you are playing.
hadi mnacheza.
Or you are playing.
Kama msikilize Injili,
If you can listen this gospel,
kama hamjui ile kitu inamaanisha,
if you don't know what it means, it means you have not yet reached to that level.
bado haujafikia. Nilienda mkutano mwingine ya chief,
I went to another meeting of the chief.
Kijiji itakukataa.
The village people will reject you.
Simama na kanisa.
Stand with the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hii maandiko imetimia.
This scripture is fulfilled.
2 months back, miezi 2 iliyopita,
2 months back,
nilienda nikapata kijiji imeandika minutes niondolewe kwa kijiji.
I went to the village and I found people have written the name in the book of the clan that have been taken out of the clan.
Huyo bishop atolewe kabisa
That bishop must be completely taken away from this clan. We don't want him in this village again. Why?
ya kanisa.
The church.
Chief ameshikana na mwenye shamba, wamekula pesa ya kanisa.
The chief. They have holded you with the man of the clan and they have eaten the money.
Kurudisha pesa, watu watawaongelesha mambo machafu,
Be hated. People will talk all kinds of words against you.
lakini simameni imara.
But stand still.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Simameni imara.
Stand firm.
Simameni namna gani?
Stand how?
Simameni imara.
Stand firm.
Nilisema kanisa la Teso,
I said the church in Teso,
afadhali tufe